E bana, mara baada ya Ally Kamwe kutuhumiwa na mtengenezaji wa jezi za Simba Sunderland the Only One kwamba ameikashifu hiyo brand yao na anatakiwa kulipa shilingi bilioni 3 cash kwa Sunderland kama fidia ya kuchafua brandi hiyo. Sasa hii leo limeibuka lingine ambapo taarifa inasema meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametumiwa barua ya madai kutoka Yanga Sport Club inayomtaka kulipa klabu ya Yanga shilingi bilioni 10 za Kitanzania kutokana na makosa mawili ya kuzungumzia mkataba wa kiungo Pacome Zouzoua pamoja na tuhuma za ushirikina. Kuhusu mchezaji Pacome Zouzoua, Ahmed Ally amedaiwa kusema mchezaji huyo anamaliza kandarasi yake ndani ya Yanga na Simba watatazama namna ya kumsajili, na kuna kauli za ukakasi alizungumza ambazo zimeharibu brandi ya Yanga kwa wabia wake, ikieleza kuwa alitaja mpaka mambo ya sindano. Aidha, kuhusu tuhuma za uchawi, Ahmed Ally ametakiwa kuthibitisha ni namna gani Yanga ni wachawi, kwa maana hawajawahi kupewa adhabu yoyote na bodi kuhusu uchawi. Yanga wanamtaka Ahmed Ally afanye yafuatayo ndani ya siku 5. Moja, kuomba radhi kwa njia sawa na aliyotumia kutoa kauli zake. 2, kufidia malipo ya shilingi bilioni 10 Yanga kwa Yanga. Wamemaliza kwa kusema kama hayo maagizi hayatafanyiwa kazi watafuata hatua za kisheria zaidi. Sasa hili limekuja likiwa na sura ile ile ya sakata lile la kwanza la Simba la upande wa Sunderland kumshtaki Ally Kamwe. Sasa hili limekuja kwa upande wa klabu ya Yanga kumshtaki Ahmed Ally. Sasa hili naona ndo limekuwa kubwa sasa, kwa sababu Yanga kama taasisi wanamshtaki Ahmed Ally, lakini yeye Ally Kamwe alishtakiwa na Sunderland. Kwa hiyo sasa hapa Ahmed Ally ni kama ameavagaa, kwa sababu ukiangalia Yanga ni taasisi ambayo yeye ndio yenyewe ndio inamshtaki yeye huyu msemaji wa klabu hiyo, na ukipima kile ambacho kinaendelea huku wao hawa Simba wao upande wa Simba, upande wa Ahmed Ally na Sunderland, wao wanataka shilingi bilioni 3 kama fidia kutoka kwa Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa Yanga, lakini Yanga wao wanataka bilioni 10 kama fidia ya kile ambacho alikifanya Ali au Ahmed Ally kupitia matamshi yake kwenye klabu hiyo. Sasa ukipiga mahesabu hapo, ukianza kuangalia bilioni 7 huku bilioni 3, hizo hapo ukizicalculate, ukichukua bilioni 10 ukatoa na bilioni 3 unapata bilioni 7 ambayo ni baki ya kile ambacho Yanga watakuwa wamebaki nacho mara baada ya kuwalipa Simba au kumlipa Sunderland hiyo bilioni 3 yake. So kwenye maisha wengi wanasema kinachomata ni akili tu, akili mtu wangu kwa kichwani. Hiki ambacho amekifanya Yanga, Simba au huyo mtengenezaji jezi akishikilia msumari, Yanga nao watashikilia msumari. Kwa sasa wataona maumivu ni wapi ambapo mtu ataumia sana, kwenye makali au kwenye mpini. So tusubirie tuone sakata hili nalo litaisheje mara baada ya hivi vitu kuibuka na kuleta sintofahamu kwa vilabu hivi vyetu viwili vya Tanzania.